Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, unajua kidogo ulituchanganya wakati ulizungumza pale ukasema salamu. Sasa tulichanganyikiwa, hatujazoea kwa AIC wewe kusema salamu. Karibu nifikirie ulikuwa unataka kusema asalamu alaikum. Sasa tumezoea Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata na hivyo tumefurahi sana na tumefika hapa ili kushuhudia transition hii katika kanisa letu la AIC. Nichukue nafasi hii kumpongeza askofu wetu mkuu mpya, Bishop Abraham Mulwa na Bishop Kirui kwa kupewa nafasi na Mungu na kanisa muweze kutushughulikia katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Vile Mheshimiwa Rais alisema, wakati mnashughulika na safari yetu ya kwenda mbinguni na uzima wa milele, sisi na sisi tumepatiwa jukumu ndogo ya kushughulika wakati tunangojea kwenda mbinguni na mambo madogo madogo hapa, sio ya milele, ya muda. Na tunawashukuru kwa kutuombea, tunashukuru kanisa kwa kuwa washirika, na tunatambua ushirika wenu kama kanisa la AIC, vile tunatambua ushirika wa makanisa yote katika taifa letu la Kenya kwa yale tunafanya kama serikali. Tunajua jukumu hilo kwa kawaida iwe ni ya serikali, lakini mambo ya masomo, mambo ya matibabu, tunatambua ushirika wa makanisa zetu, wanafanya kazi nzuri. Na tukienda mbele, mimi nataka nimwambie askofu wetu mkuu mpya, vile rais alisema, tutazidi na kuwa washirika wenu katika kazi hiyo. Vile vile nimefurahi sana kwamba leo katika kanisa hii ambayo mimi wakati mmoja nilikuwa mzee wa kanisa hapa. Nakumbuka hapa nyuma tulianza kwenye tent, tulikuwa familia 4. Leo tukiangalia jengo hili tunasema Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu ametutoa mbali. Na tukiwa hapa leo, mimi ni baadhi ya watu ambao nimezaliwa katika kanisa hii, na kanisa hii imekuwa ya msaada sana kwangu. Pengine kama singekuwa mwana AIC singekuwa na mke, kwa sababu huyu nilimpata kule kanisani. Na kanisa hii limekuwa msaada mkubwa sana katika familia yangu na katika hata safari yangu ya uongozi. Na nataka niwashukuru wana AIC kwa kujitolea kuombea nchi yetu ya Kenya. Viongozi wengi wamezungumza hapa, masenators wameongea, wabunge wameongea. Sisi wote ni kulelewa katika kanisa hii na maadili na mafundisho ndio imetufanya tukafika mahali tumefika. And to the church, we want to be truly grateful for mentoring us and for making us the people that we are. Sitaki kusema sana, lakini nataka nimwambie baba wetu askofu mkuu mpya. Unakumbuka nilikuwa Pipeline, Kuna maneno tulizungumza, uko na majukumu mapya, lakini hiyo kazi tulikubaliana, mimi nataka kuambia tutaenda tuitimize. Ningependa, kwa sababu sio wengi watapata nafasi wana AIC kuzungumza, nikuambia askofu, umepatiwa majukumu makubwa. Umepatiwa nafasi ya kuongoza kanisa kubwa yenye watu zaidi ya milioni 5, makanisa zaidi ya 8,000 vile tumeambiwa. Majukumu haya ni mazito, majukumu haya ni magumu, lakini nitakukumbusha maneno ya Mathayo 6:33 yanayosema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo yale mengine yote mtaongezewa. Askofu, unapochukua majukumu haya mazito na magumu, kumbuka ufalme wa Mungu unakuja kwanza. Mungu atakupatia neema, Mungu atakupatia uwezo, Mungu atakupatia hekima ya kuongoza kanisa hili kwa manufaa ya sisi wote kama washirika na kwa manufaa ya taifa letu la Kenya. Askofu Mkuu Silas Emeritus, wakati unaenda nyumbani na majukumu mengine Mungu atakupatia kama missionary, mimi ninakujua, ninakuelewa, tumekuwa marafiki, na mimi sina tashwishi ya kwamba Mungu bado ako na kazi ya wewe kufanya. Pengine binadamu akikuita usiitike, lakini Mungu akikuita tafadhali itika uweze kufanya jukumu hilo ambayo Mungu atakupatia. Mwisho, nataka nimwambie askofu wetu mkuu mpya, uko na jeshi kubwa ya wana AIC katika serikali hii, katika bunge, katika Senate na sehemu nyingi, mimi nikiwa mmoja wao. Tutakuwa washirika wako, tutasaidiana na wewe, tutakuombea na sote tutakuwa pamoja katika safari yako ya uongozi. Umesikia kutoka rais mwenyewe ya kwamba serikali ya Kenya tutasimama na kanisa la AIC na uongozi wako ili mapenzi ya Mungu yatimike katika kanisa letu na katika taifa letu. Vile viongozi wenzangu wamesema, hii ni awamu ya sisi wote kama Wakenya kuungana, kushirikiana, kufanya kazi pamoja ili kwa kweli tuyatimize malengo ya Mathayo 5:6-9 yanayosema heri wapatanishi, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Sisi wote tuwe wapatanishi katika taifa letu la Kenya. Asanteni sana, tunawatakia baraka ya Mungu. God bless you.